Ikulu ya Nairobi ilishuhudia msisimko katika siku ya nne tangu Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuchukua rasmi hatamu za uongozi. Mahasimu wa kisiasa wakitaniana baada ya kufanya mkutano wao wa kwanza mbele ya umma. Katika mkutano huo, inaarifiwa kuwa walikubaliana kuwa sasa ni wasaa wa kusahau uchaguzi na kuanza kuchapa kazi. Manaibu wao nao wasiwachwe nje kwenye hafla hii na utani ulioshamiri. Mkutano kati ya wanne hao ulilenga swala la kuhakikisha kuwa maridhiano ya kitaifa yameafikiwa na majukumu yanayowasubiri Raila na Kalonzo kama viongozi wa muungano wa CORD ambao unajukumiwa kufanya kazi ya upinzani bungeni licha ya kuwa wao si wabunge. Na viongozi wa CORD walipotoka Ikuluni, Raila alielekea kwanza huko Khwisero, kaunti ya Kakamega, kwenye mazishi ya mamake mbunge wa Khwisero Benjamin Andai.
Kenya mpaka endelee mbele, mpaka tuheshimiane. Tukienda kwa bunge heshimiane, pande ya serikali iko pande ile, upinzani iko pande hii. Msianze kuja kununua wabunge kutoka pande yetu watu waingie ng'ambo yenu hiyo. Kaeni na yale ambayo mko nayo.
Na sisi tunaangalia vile serikali inaenda kuundwa.
Raila akisema kuwa azma ya muungano wa Jubilee kujumuisha kila mtu serikalini ilhali muungano huo una nguvu bungeni unalemaza juhudi za kuhakikisha serikali inachunguzwa barabara.
Nyinyi mcheze ng'ambo ile na sisi ng'ambo hii, ili tuendeshe hii mambo pale ambayo tunataka sheria ibadilishwe, ibadilishwe, irekebishwe, ili hii kiwanja iwe sawa.
Ni ujumbe huo huo aliokuwa nao katika hafla ya kutoa shukrani kwa kuchaguliwa kwa mbunge wa eneo bunge la Hamisi George Khaniri.
Hatutaki kuona tukirudi kwa kiwanja tena kuna miba, kuna mawe, kuna mashimo. Hapana, iwe laini kabisa, iwe laini kabisa. Kwa hivyo sisi kama wana CORD tutasimama pamoja.
Mkutano wa Ikulu pia uligusia kamati maalum za bunge ambazo kihistoria wanachama wake umekuwa ukitengewa upinzani. Raila na Kalonzo waliwahakikishia Rais Kenyatta na naibu wake Ruto kuwa watahudhuria ufunguzi wa bunge Jumanne. Wanatarajiwa kukaa mahala panapotengewa wageni waalikwa na wala si miongoni mwa wabunge. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.